Hekima na busara ni zake Mwenyezi Mungu, naye ndiye anajalia kuwapa watu awapendao. Na katika siku nyingine tena nimeweza kuwasili katika masomo yetu, na siku zote huwa napenda kuelezea, kufundisha au kuelekeza kile kitu ambacho ninachokijua ili niweze kuwapa faida nyinyi ambao mnaonifuatilia. Kwanza niwape shukurani ambao kwa kuacha muda wenu mnanifuatilia, pia ambao mmesubscribe channel yangu. Shukrani sana, Mungu awabariki. Leo nimekuja na somo ambalo tunaliona hapo kuna nafaka. Hizo ni nafaka, hapo kuna mtama na uwere. Lakini leo nitauelezea mtama juu ya kazi zake, siku nyingine tutauelezea uwele. Niende moja kwa moja katika somo, mengine yote basi tutayajua mbele. Wewe kama mgeni basi naomba usubscribe hapo. Pia unaruhusiwa kulike, kukomenti na kushare katika maeneo mbalimbali ili tuweze kujifunza. Mtama ni chakula. Mtama ni chakula ambacho watu wanakula. Mtama ni ukisaga unakuwa unga, unatumika kwenye vitamini na mambo mengi. Lakini matambiko mengi au majamii mengi ya makabila wanatumia mtama kama matambiko. Sasa leo mimi naleta mtama kama ni dawa. Nasema kama ni dawa ni kwa nini? Mtama una kazi nyingi sana. Katika marubadiri, makafara mengi wanaingiza mtama. Lakini unga wa mtama ukisagwa ni kinga kubwa sana ikichanganywa na dawa zingine. Sasa leo mimi nakuja kuwapa siri ya unga wa mtama. Kwa nini umeitwa mtama? Na jamii nyingi wanalima huu mtama. Na kipindi hiko kwa sababu ya ukame walikuwa wanatumia kama chakula kikuu. Yapo makabila ambao wanatumia unga mtama kama chakula kikuu. Sasa kisomo na kifaida ambao nataka niwape mimi ambao nimepata. Mtama ambao uliolalia wa zamani na mpunga uliolalia wa zamani ni dawa kubwa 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 sana. Unatakiwa umtafute watoto ambao hawajaanza kushiriki tendo la ndoa, ndio wachukue huu mtama wauloweke wote mpaka uwe kimera, na ule mpunga ulowekwe wote uwe mpaka kimera. Baada ya hapo utauopoa, utaanikwa. Baada ya kuanikwa utatwangwa. Ukishatwangwa tayari mpunga utapepeta pumba zake utazitoa. Baada ya hapo utachanganya mchele pamoja na mtama, utatwanga pamoja. Ukishatwanga pamoja utapatikana unga, na maana usembe. Unga kule unapokamilika basi utachukuliwa moja kwa moja kwenda kualikwa sehemu yoyote ile. Nitawapa siri moja kwa nini dawa zinaalikwa. Nafahamu amjui, lakini mtakuja kujua kupitia masomo yangu. Baada ya kwenda kualikwa utatolewa. Ukishatolewa tayari utaweka katika chupa, mfuko au kopo lolote. Matumizi yake utatumia kuchanganya katika dawa yoyote ambayo unataka kufanyia. Example, unaweza ukatafuta mlipu, mcheka, mvuto, mwaraka, mvumo, ukachanganya na ubani mashtaka, ubani maka na ubani maombi na chumvi ya mawe na sukari, ukachukua na usembe huu ukaweka, ukachoma au kuoga kwa manuizo yoyote yale ambayo unayataka, iwe mapenzi, biashara, kazi na kadhalika. Basi kwa kufanya hivyo utakuwa umeipa nguvu hiyo dawa na umeiongezea makari, kwa maana kuna usembe huo ambao ndio utakwenda kufanya kazi. Kwenye kinga unaweza ukachukua usembe huu ambao ya vitu viwili nilivyokuambia, ukachukua mwaraka ukauchoma ukapata sila lake, ukachukua mpingo ukachoma ukapata sila lake, pia ukachukua mlangamia ukauchoma ukapata sila lake. Ni kinga kubwa sana ukichanganya na mafuta ya nazi au mafuta ya nyonyo ukajichanja katika mwili. Lakini ukiuchukua usembe huu na mlangamia peke yake, usiuchome wala nini, ukachanganya ukatumia katika maji ya uvuguvugu au maji ya moto, tayari inakuwa dawa ya kinga. Tunaweza tukawasiliana kwa ushauri au maoni kwa 0653868559, 065385868559, lakini 0763220257, 0763220257. Hizo zinapatikana WhatsApp, lakini unaweza ukanicheki Facebook Khalid Kapilima, Instagram Khalid Kapilima. Pia unaweza ukacheki katika grupu yangu Siri ya Mitishamba na Dr. Kapilima, lakini unaweza ukacheki maarifa yangu pia, tunaweza tukapeana ushauri mawili matatu. Lakini pia kama unahitaji kujiunga katika magrupu yangu ya WhatsApp, basi unaweza ukatuma ujumbe WhatsApp niunge, basi moja kwa moja utakuwa umeungwa. Faida ambayo utakuwa umeipata kwamba ninapokuwa natoa masomo, pia ninapokuwa nasafiri kwenda sehemu fulani, basi unakuwa unapata taarifa kwamba nitakuwa mkoa fulani ili kuweza kuonana na mimi, kwamba wengi wanapenda kuonana na mimi, lakini nakuwa si mwingi wa kutembea mikoani. Kwa hiyo kama unakuwa unabahatika ukapata fursa hiyo, unaweza ukaitumia. Lakini pia unaweza ukanipigia kwa 0682 750 470, 0682 750 470. Pia tukaendelea kushauriana kwa mawili matatu, kupeana maarifa. Usisahau kusubscribe, usisahau kushare, kukomenti na kulike. Pia tutakiane siku njema, tutakiane masomo mema, muendelee kufuatilia, kwani masomo nitakuwa naendelea kuleta siku hadi siku, na nyinyi mwajue mengi. Na hili lilikuwa ni somo la mtama. Moja kwa moja tumeletwa kwa udhamini mkubwa wa KZ Entertainment, ambao jamaa wanashughulika na shughuli za UMC, upambaji, lakini video shooting. Pia wanashughulika na audio production, kurekodi nyimbo za aina zote. Pia jamaa wanaandaa memorandum za biashara, business plan, lakini pia wanashughulika na mambo ya wanasheria, lakini mambo ya carpenter furniture, kutengeneza vitu mbalimbali. Jamaa wanapatikana Banana Sabasaba Center, ambako ndio ofisi zao ziliko. Wanatengeneza logo, wanadesign, wanatengeneza bana na kadhalika. Basi kama unahitaji ya watu, basi unaweza kufanya mawasiliano na mimi na kwa connect, mkaendelea kufanya shughuli zenu. Shukrani na asanteni sana.